Oh yes, hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen Peter. Instagram, Facebook, X, TikTok na YouTube natumia Kashinde Online. Na kiufupi naamini kabisa kwamba uko vyema. Ripoti gumzo ni kuhusiana na magari ya serikali. Ripoti ambayo imetolewa na serikali ni kwamba magari ya serikali mwisho wa kutembea ni saa 12 jioni. Hii ni ripoti ambayo inatokea bungeni jijini Dodoma pale. Na kiufupi ni mara baada ya wabunge pia kuuliza kuhusiana na magari ya serikali kuonekana baa, kuonekana katika kumbi za starehe. Sasa naibu waziri wa ujenzi Godfrey Kasekenya amesema magari yote ya serikali yanatakiwa kuwa yanaegeshwa sehemu zilizotengwa ifikapo saa 12 jioni bila kukosa, vinginevyo kiwepo kibali maalum. Mheshimiwa Kasekenya ameyasema hayo bungeni leo hii Dodoma pale wakati akijibu swali la mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi Noah Saputu aliuliza ni lini serikali itazuia kupaki magari ya serikali katika sehemu za starehe saa za kazi, ambapo amewakumbusha serikali ya kwamba watafanyaje. Lakini pia kiufupi ni kwamba Mheshimiwa Kasekenya amewakumbusha pia maafisa masuhuri na waajiri wote kuwa sheria zimeelekeza mtumishi yoyote ambaye anamiliki chombo cha umma hasa magari asiwe barabarani baada ya saa 12 jioni na asiweze kuwa katika maeneo ambayo sio sahihi kwa muda huo, hairuhusiwi. Je, umewahi kukutana na gari la serikali ba au katika sehemu ya starehe? Maoni yako yanakaribishwa chini kwenye comment.
Magari yote ya serikali yanatakiwa kuwa yameegeshwa sehemu zilizotengwa kwa ajili hiyo ifikapo saa 12 jioni bila kukosa. Vinginevyo kiwepo kibali rasmi kinachoruhusu gari la serikali kuwepo barabarani baada ya saa 12 jioni. Mheshimiwa Naibu Spika, pia serikali kupitia kanuni namba 21 ya kanuni za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009 imezuia watumishi wa umma kutumia magari ya serikali kwa matumizi binafsi. Hivyo mtumishi anayekwenda kinyume na maelekezo hayo anatakiwa kuchukuliwa hatua kali za kinidhamu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa fursa hii naomba kuwakumbusha maafisa masuhuli wote kusimamia maelekezo hayo. Asante.
Mheshimiwa Festo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nishukuru serikali kwa maelekezo. Licha ya kwamba sheria na kanuni zimekuwepo zikizuia kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri amesema, lakini bado kwenye mitaa, kwenye baa na maeneo mengine magari ya serikali yamekuwa yakionekana majira ya usiku. Upi mkakati wa maksudi wa serikali kuhakikisha unazuia kabisa uwepo wa magari maeneo hayo, kwa sababu imegeuka ni kero kwa wananchi, lakini pia inaonyesha kwamba ni matumizi mabaya ya fedha za serikali? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwenye bajeti na Mheshimiwa Waziri wa Fedha wakati anasoma bajeti alisema serikali ina mpango wa kuanza kupunguza kununua magari serikalini na watumishi wa serikali waweze kujinunulia magari kupitia mkopo. Ni hatua gani zimefikiwa hadi dakika hii ili kupunguza matumizi ya serikali kama ambavyo umetuambia? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante. Napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Sanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwenye majibu yangu ya msingi katika hatua yangu ya mwisho kwamba tunawakumbusha na kuwasisitiza maafisa masuhuri na maafisa na waajiri wote, kwa kuwa sheria zipo, kanuni zipo na taratibu zipo ambazo zimeelekeza mtumishi yeyote ambaye anamiliki chombo cha umma na hasa magari asiwe barabarani baada ya saa 12 na asiweze kuwa kwenye maeneo ambayo si sahihi kwa muda ambao hauruhusiwi. Kwa hiyo nadhani nakumbusha tu kwamba sheria zipo, kwa hiyo wanaohusika waweze kuchukua hatua. Na swala la pili ulilolisema, nadhani wakati Mheshimiwa Waziri wa Fedha anawasilisha bajeti atalifafanua vizuri kitu gani na wapi serikali imefanya na inategemea kufanya. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Tarimba.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa serikali imeliambia bunge lako tukufu kwamba sheria na kanuni za kukataza matumizi ya magari baada ya muda wa kazi, sheria hizo zipo. Je, serikali iko tayari sasa kutoa maelekezo ama kauli kwa wanaosimamia usalama barabarani kuyakamata magari ambayo yanaendelea kukaidi amri hii?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwamba sheria zipo na kila chombo kimepewa majukumu yao. Nini kinatakiwa kifanye? Nani anatakiwa aione gari iko wapi kwa wakati gani, na kama haina kibali kuwepo mahali hapo kwa wakati huo, bado nasisitiza kwamba serikali inatakiwa ichukue hatua. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tuna Mheshimiwa Kuchauka.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante kwa nafasi. Kuna magari mengi sana mabovu, hasa yale ya miradi kwenye halmashauri zetu na kwenye ofisi za serikali. Nini mkakati wa serikali kupunguza magari haya?